Mafanikio katika biashara ni usingizi mzuri.
Usingizi mnono unanifanya niwe makini katika kazi zangu.
Furaha pindi tuamkapo ni usingizi bora pindi tulalapo.
Kamwe akili haiwezi kuwa changamfu pasipokuwa na usingizi bora.
Mwili wangu na afya yangu ni usingizi bora nilalapo.
Usingizi mororo ni chanzo cha matokeo mazuri.
Ndiyo maana tumechagua magodoro ya GSM. Godoro chapa GSM, thamani ya usingizi wako.
Afisa uchaguzi katika uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani mwaka 2015 jimbo la Siha, Bwana Stanley Henry Koola amefunguliwa kesi namba 2 ya mwaka 2018, ni kesi ya uhujumu uchumi na iko kwa Mheshimiwa Arnold Kalekiano wa mahakama ya Siha. Stanley Koola ambaye pia ni mwajiriwa wa halmashauri ya Siha kwa cheo cha mwanasheria wa halmashauri anakabiliwa na makosa 14 yakiwemo ya matumizi ya nyaraka kumdanganya mwajiri wake, ubadilifu na kuisababishia serikali hasara. Fedha zinazohusishwa na mashtaka hayo ni milioni 7,600,000 ambazo zilitumwa katika jimbo hilo na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa ajili ya kuteketeza nyaraka zilizotumika katika uchaguzi huo wa Oktoba 2015. Fedha hizo baada ya kupokelewa na halmashauri ya wilaya ziliingizwa kwenye akaunti ya afisa uchaguzi huyo kama masurufu, na hivyo alitakiwa kurejesha baada ya utekelezaji wa kazi iliyokusudiwa. Hata hivyo, mwanasheria huyo katika kurejesha masurufu hayo aliandaa nyaraka za udanganyifu kuonyesha kuwa fedha hizo zilitumika kukodi magari matano kwa ajili ya kusomba nyaraka toka vituo vya kupigia kura. Akaonyesha pia kwamba aliajiri vibarua 11 na kwamba aliajiri walinzi 10. Kitu ambacho hakikuwa cha kweli. Hakuajiri walinzi hao na wala vibarua hao, na magari yaliyotumika yalikuwa ya serikali. Kwa hiyo baada ya kusomewa mashtaka yake alikana na amepata wadhamini wawili ambao kila mmoja ameweka bondi ya milioni 5 walioko kwenye baadhi ya halmashauri za mkoa wa Kilimanjaro ambao wamekuwa wadau wetu na wamewasilisha tuhuma mbalimbali dhidi ya watendaji wa halmashauri. Wavute subira, tunazifanyia kazi. Wahusika wataendelea kufikishwa mahakamani kila uchunguzi unapokamilika.